Kiss of Sin.
Mara hii umetoka kwenye ugomvi tena unataka tuwe wapenzi mimi na wewe. Hivi wewe unawajua waya wewe.
Hivi unajijua kama yani wewe ni handsome mwana?
Dada, nikwambie kitu. Mimi masuala ya mapenzi nayajua. Na mimi siwezi kukubalia kwa sababu madada wa mjini mimi nawajua nyinyi. Huwezi ushanibia 10,000 na bado sasa hivi unataka unibie tena nakujua.
Hapana kaka, mimi siko hivyo, yaani unavyodhania sivyo kabisa. Yaani mimi nimekupenda kutoka kwenye moyo wangu.
Kwa hiyo unanipenda kweli?
Kweli, amini, nakupenda kweli.
Sasa nisikilize. Kwa leo mimi naomba niache. Kama ni jibu lako nitakupa siku nyingine, ila kwa leo naomba niache tu. Niache kabisa.
Sawa, kama umenielewa basi mimi naomba unikisi, nikukisi.
Ah, dada. Ila usinibusu hapo. Basi nibusu hata hapa.
Sawa.
We dada, nimejua tu wewe. Nawajua madada wa mjini. Unataka tu uniibie. Ushaanza na mabusu. Baadaye utaniomba kingine.
Hamna.
Niache wewe.
Hapana. Aya, bye. Nakupenda. Mwah.
Vipi bwana?
Safi, karibu.
Asante, kwema?
Kwema, karibu.
Upo kabisa?
Poa.
Ah!
Karibu kaka.
Ah, asante. Samahani kidogo na mtu namsubiri anakuja hapa.
Ah, sawa.
Eh, ah, poa.
Haya mambo yaliyoingia katika hii nyumba yananiumiza kichwa sana. Tokeaje huyu wifi umekuwa mtihani katika hii nyumba. Sasa haya masuala ya mtoto yametokea wapi? Na wamekaa saa ngapi wakiyajadili? Mbona muda wote nipo na wifi, muda wote nipo na wifi. Wamekaa kikao saa ngapi kukaa kunijadili? Laiti angejua matatizo, nishamwambia mume wangu siku zote na anajua haya kama mimi na changamoto ipi.
Vipi tena ifi yangu?
Hamna kitu.
Wifi, kwani nimefanya nini tena wifi yangu?
Hamna kitu wifi yangu.
Vipi tena wifi? Mbona nasikia umenitaja? Kwani nimefanya nini tena?
Hamna kitu wifi yangu.
Ama kitu wakati nimekusikia wifi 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 wifi.
Yaani wifi wewe umekaa na kaka yako mmejadili mimi kisa sizai. Kumbuka wifi, wewe ni mwanamke ni kama mimi. Kuna leo na kesho anaweza kutokea kama haya yanonikuta mimi. Alafu wewe umekuja ndio maneno hayo yameanza kutokea. Miaka yote niko na mume wangu sijawahi kusikia akinitamkia neno kama hayo.
Kwani wifi, unachokiongea wewe ni kitu gani? Mbona mimi sikuelewi? Hebu ngoja kwanza nigeuze kwanza kiti ili nikutazame vizuri. Maana nahisi kama sikusikii vizuri. Na tukiangaliana labda ndio nataka kuelewa. Ehe.
Usichokielewa kipi?
Unachokiongea mimi sikielewi. Ndio maana nimebaki na kushangaa hapa. Si mimi sijaelewa mpaka dakika hii unazungumzia nini labda.
Kuto kuzaa. Unataka niongeze kuto kuzaa?
Kwa hiyo mimi niongea na kaka yangu kuhusu masuala yako wewe.
Eh.
Mimi sijaongea na kaka yangu kuhusu kitu chochote kuhusu wewe.
Miaka yote mbona hajazungumza? Umefika wewe ndio yameanza kuzungumzwa.
Halo.
Halo.
Mambo
Poa, mzima?
mzima.
Safi, nipo huu mtaa huu wa mbele tu hapa.
Ah, okay, sogea kwa mbele kidogo, utakuta grocery moja hapo imepoa.
Nipo upande gani? Wa kulia kushoto?
Njoo upande wa kulia.
Asante. Mambo.
Nikuhudumia nini?
Karibu baby.
Asante, nashukuru kuona.
Pole kwa kukusumbua.
Kawaida.
Karibu.
Sikia huyu.
Sawa, haina shida. Asante sana kwa ucheshi wako. Nimependa mapokezi yako.
Usijali baby. Nakupenda sana, ndio maana nakujali. Oh, sipendi kuwa napata shida. Sina mtu mwingine wa kunipa furaha zaidi yako. Sina jua ninavyokupenda. Na kwa kasura kako sasa unanimaliza wewe mwanamke. Ah, nimefurahi kuona baby.
Nafurahi kusikia hivyo.
Na surprise yako. Fumba macho kidogo. Fumba macho sasa, mbona unaniangalia? Utagaili ujue. Surprise. Baby. Nimefurahi kuona zawadi yangu umefurahia kiasi hiki.
Siamini.
Ah. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Oh, kaa. Niambie baby. Hela baby.
Baby, hela yote hii?
Ya kwako.
Nimekupa nyingi hivi, sio kwa hela yote kama hii, mimi naogopa.
Usiogope mpenzi wangu, jisikie huru. Utapata nyingi zaidi ya hiyo, sawa?
Kweli.
Kabisa. Nakupenda sana mtoto.
Bado naogopa bwana.
Usiogope mpenzi wangu. Sio nitie wapi kukupata hivi.
Asante lakini.
I love you so much baby.
Nakupenda.
Okay.
Simu inaita.
Nani anapiga tena? Unajua na wivu hata mpaka na mama.
Wahi tena mama mimi sasa tabia.
Kwa hiyo
acha nimwahi.
Twende basi usindikize.
Kaka Cheusi? Hapana, kwa kweli siamini.
Halo.
Halo.
Damelisa, uko wapi Damelisa?
Niko nyumbani.
Dada Melisa, sogea pembeni, kuna issue nataka nikupe mama asisikie Damelisa.
Hamna mtu anayesikia, niambie.
Yaani dada Melisa hapa na furaha dada Melisa, mpaka damu inaniuma dada Melisa.
Mtu mwenyewe ananichanganya tu, salio lenyewe hana kazi kulilia ulisi tu, hata mia hamna. Unajua na zinavyotafutwa pesa. Mpuuzi.
Vipi, mbona kama una mmenuna?
Nini nini nini?
Eh?
Ah, si huyo mwanao bwana.
Mwanangu nani? Cheusi.
Kumbe nani?
Na wewe huwa anakukwaza?
Ah.
Eh? Waswahili wanasema usitukane mto kabla hujavuka mamba.
Yaani huko kuna makubwa. Tena makubwa haswa.
Makubwa gani haya?
Huyo mwanao yuko huko njiani.
Aja. Tena anakukujia na balaa hilo hutakuja kuliona. Kwa hiyo mama, mimi nilikuwa naomba kwa kipindi hichi, hem, jaribu kuchukua muda kwanza uende ukapumzike sehemu, kama ni pesa zipo.
Sho? Yaani nitoke kwenye nyumba yangu nikapumzike wapi? Kumbe ndio hicho unajikuta unajikoroganya kwamba nani hii amekukwaza, kumbe mmeshapanga nitoke kwangu, nitoke kwangu niende wapi? Kwanza nilikuwa na mpango mzuri, niende polisi nipate losi ripoti, nikaandikishe nimpe hati yake ya nyumba, amani iwepo. Leo mnanitoa hivi hivi juu juu tu.
Unajua, sikiliza nikwambie kitu kimoja mama. Sisi binadamu watu wakitupenda huwa hatujui ile thamani ya upendo. Huwa tunaona watu ambao hawatupendi ndio tunaona wanatupenda. Sasa mimi nakuonyesha upendo bado unaniona mimi fala.
Bado hujanionyesha upendo, usingemleta Cheusi hapa.
Lakini wewe Cheusi si mwanao?
Una habari walitaka kuniua na mjomba wenu?
Sasa kukuua mimi nataka niyatatue haya mambo yasije yakaendelea tena.
Sho. Yaani wewe utatue tatizo lake.
Mimi ninachokwambia uondoke. Uondoke, maana matatizo yatakayo kuja kutokea hapa aka mimi sitakuwepo.
Wewe usinipande kichwani. Usinipande kichwani. Usinipande kichwani.
Haki ya Mungu. Yaani mama wale wale, watoto ndo wale wale. Kweli like mother like son.
Naomba uniambie, maana unavyoongeaga kama kasuku leo naona umekuwa bubu kabisa. Niambie.
Yaani mama,
Ah, unakonyezana nini hapo?
Ni hamna, sijamkonyeza shangazi.
Unamfinya nini hapo?
Hamna.
Ina maana siongee alichokisema, si ndio?
Hawa ni mbu shangazi. Sasa haya mimi wewe nimekukonyeza?
We Muta, nimeona mwenyewe kwa macho yangu haya unamkonyeza.
Hamna, ni bahati mbaya nimefanya hivi mkono.
Ina maana Aisha, naomba uniambie, maana huo mkono anakukonyeza maana yake nini?
Haya nautoa sasa. Nautoa. Shangazi, mimi nakwambia huyu anakutania, wewe unang'ang'ania.
Nimekwambia kaa kimya. Mkubwa anapoongea inatakiwa ukae kimya, na sio unaongea kama chiriku. Unatatarika kama bisi ziko jikoni wewe. We Muta wewe. Aya, ongea.
Mwambie shangazi, si nilikupiga au nikupige tena ndo mwambie? Sema ino
mama, mi kweli alinitongoza.
ki
Unaona alichokiongea?
cho
Alafu wewe mwenye nywele kama mizizi ya miwa wewe.
hamna shangazi. Shangazi utakuliliza mwana wawe na bei ya
Hey. Naona unataka kunichezea akili yangu Muta. Muta, sikiza nikwambie. Nimekutoa huko Kaboto Kaluguru, sijakuleta hapa kuja kumtongoza dada yako.
shangazi.
Huyu ni dada yako. Unatakiwa heshima ifate mkondo wake.
Hilo nalijua hilo shangazi, nalijua.
Umenielewa? Sasa unavyomtaka dada yako, wanawake nje wameisha.
Sasa kwa hiyo unamwamini mwanao?
Kwa nini simwamini? Yaani anachoniambia mwanangu yupo sahihi. Kwa sababu sio mtoto mdogo, mtu mzima, mtu mkubwa kabisa huyo.
Tena mama, ukitoka ananivuta mpaka nguo.
Sasa Aisha sasa unanigombanisha na shangazi.
Ndiyo uongo?
Mimi nikushike wewe, huwezi.
Sikiliza wewe Muta, hizo balehe zako naona zinakupeleka pabaya. Hizo balehe zako zinakupeleka pabaya mwanangu.
Shangazi mimi
Sio shangazi, Muta, sio shangazi. Kwa nini uko hivyo Muta? Eh? Wewe unamtaka si dada yako huyo?
naweza je kumtaka wakati huyu najua ni dada.
Sasa utamwambia unampenda.
Ndiyo.
Ndio nini? Sasa unanisingizia tena.
Mwambie kwa nini nimekupiga. Mwambie kwa nini nilikupiga.
Yaani nyinyi mnanichanganya kabisa. Sijui kwa nini yani. Wewe kwa nini unamtaka dada yako lakini wewe Muta? Hivi unajielewa kweli wewe?
E bibi Shuba na mbeyerera. Hebu Aisha, mimi naona unanigombanisha na shangazi.
Kwani uongo?
Sikiliza nikwambie Muta. Nakwambia kabisa na unielewe siku ya leo. Iwe mwanzo na mwisho. Umenisikia? Hiyo bahe yako isikupeleke puta. Tafuta pa kuipeleka, lakini sio kwa mwanangu. Sijui umenielewa?
Shangazi, ujue kama nimenichoka mimi nitaondoka.
Sasa nitakunyu.
Nitarudi nyumbani.
Rudi, ondoka.
Ondoka.
Siendi. Yaani mimi nirudi nyumbani nikalime? Dadeki, siondoki.
Kwani kwenu hapa?
Sasa mbona unanisingizia unanigombanisha na shangazi? Nasikia sasa niwaambie. Mimi naona mshanichoka. Oje. Sababu naona hapa unaulizoma na wale kwa kumpuliliza. Mimi ni mwanao.
Mwanangu kitu gani wewe? Mwanako unamtongoza dada yako? Hivi unajielewa kweli?
Basi subiri. Subiri.
Muangalie nywele zile kama mizizi ya miwa, pumbavu. Tena siku nyingine nikisikia we Muta wewe, utanieleza nakwambia. Mshenzi kabisa. Aisha, Siku nyingine akirudia, naomba uniambie.
Ne. Sawa mama.
Yaani huyu naomba uniambie, nitamnyoosha. Sasa na siku nyingine sio unaambiwa neno, anakuambia neno kama ile unakaa kimya, alafu nakwambia uongee, unakuwa bubu, maana yake nini?
Sawa. Mama nawe unanifokea sana.
Sasa kukufokea sana maana yake nini? Unataka uletee mimba ya utotoni. Alafu huyu ni kaka yako. Kwa nini unamficha ficha?
Sawa, nitakuwa nakwambia.
Hebu nenda kapike kwanza. Jamani.
Ile mboga ulitoa kwenye friji.
Haiangalia mimi sijaitoa. Ipo mule mule kwenye friji. Mimi sijatoa.
Basi itachelewa kuyayuka.
Mvivu wa kupika wewe. Angalia.
Lakini hivi kusema maneno kama mimi nimekaa kakaangu kuongea naye, mimi sijaongea naye. Ila tu mimi nimekuambia kama mwanamke mwenzangu na kama wifi yangu. Wewe labda unatumia uzazi wa mpango uache, ila sijaongea kiubaya, lakini kusema nimekaa chini na kaka ili tukujadili wewe sio kweli.
Haya, ukakako mfalme Njozi. Hivi wewe wifi, mbona unaleta matatizo katika hii nyumba? Yaani wametoka kina Loveness na kina Kimodo. Ni bora wadogo zangu kuliko wewe wifi. Hayo mambo unaingilia hayaku.
Hayanihusu nini wifi yangu? Kaka yangu anapopata hasara, mimi pia nipata hasara. Kwa hiyo kazi yako ni kula na kwenda chooni. Kuzaa, umri unaenda wifi yangu, fanya uzae. Inaonekana maneno niliyokuambia yamekuuma eh? Na uko mpaka siku zote ukweli unauma. Huenda kweli unatumia uzazi wa mpango, ndio maana kimekuuma sana.
Basi zaa wewe tuone faida. Yaani tukuone wewe kama una kizazi zaa.
Ana wewe, mimi ndio nishakwambia. Siku zote wahenga wanasema, ukimwambia mtu ukweli lazima nafsi yake itamuuma na ataumia sana. Ila mimi ndio nishakwambia, hiyo ni mpango wako na ni juu yako.
Jamani, ama kweli kuwa uyaone.
Vipi jamani hapo? Eh? Maana toka niko huko ndani huko nasikia ni kelele tu.
Mume wangu, ongea na mdogo wako.
Naam.
Mimi hata sina la kuongea kusema kweli.
Kuhusu nini tena mke wangu?
Unajua mwenyewe ulichomleta huyu. Wewe si umemleta ni chambe. Sawa. Endeleeni kunijadili. Mimi naondoka ili mnijadili vizuri. Kaka na dada.
Dada, kwani umeongea nini tena? Wife. Dada. Umemwambia nini wifi yako hapo? Mbona ameondoka kabisa amekasirika? Shida nini mama?
Unajua tena kakaangu, wanawake sasa hivi ni waharibifu sana.
Kwa nini?
Umeona? Mimi nilikuwa naongea naye tu kiustaarabu tu kuhusu masuala nini ya hapa, umeona? Mara toka nimefika hapa nyumbani sijaona nini wala nini, umeona? Kwa hiyo nilikuwa namuelekeza tu yani kibinadamu, sio kama nimempokea. Sio unajua tu mtu ukimwambia ukweli lazima paniki, umeona kama umemtusi, lakini nilikuwa naambia tu kama binadamu, kama anatumia uzazi wa mpango aache, afanye azae, umri unaenda. Au kakaangu na umefurahia hili jambo?
Hapana dada, labda nikwambie kitu kimoja ambacho nilikuwa sijawahi kukufikishia. Hichi kitu kilikuwa kinaniumiza sana, lakini sasa navumilia kutokana labda ipo siku haya mambo yatakaa sawa. Hii ni mimba ya nne inatoka.
Mtume
Kwa hiyo dada, yani nilikuwa natafuta angalau ka nafasi ka kuweza kukushirikisha hili jambo, lakini unajua mpaka nawaza, yani wanawake wa mjini labda ndio wote ndivyo walivyo. Huyu unajua ni mke wangu kiukweli nampenda, lakini sasa cha kushangaza sister, kila mimba inatoka. Na hichi ni kitu ambacho mimi kinaniumiza sana. Mimi sio nafurahi kukaa hivi, hakuna ndoa ambayo inahitaji kukaa bila mtoto dada.
hivi ushawahi kukaa chini na mke wako ukamhoji kiundani zaidi kwamba ni nini sababu za kuweza kutoka hizi mimba zote nne, akakueleza sababu yake ni nini?